Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, kwenye mapokezi ya Yanga kutokea nchini Algeria tuko na mfanyabiashara maarufu anaitwa Niffer, naye amejiingiza chamani, si yuko chamani toka lini? Niffer, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Yeah.
Okay, sawa. Sauti mpaka imekauka, najiuliza hapa sauti imekauka kwa nini tena Niffer?
Imekauka kwa sababu nashangilia timu yangu Greatness, nashangilia Greatness.
Okay.
Yeah.
Sawa, siku ya jana ilikuwaje jana wakati unaangalia game kati ya Yanga na USM Alger?
Siku yangu jana ilianza mechi ilipoanza mpaka ilipoisha. Pale ndo siku yangu ilipoanza mpaka ilipoishia. Ilikuwa ni siku ambayo ina mixed feelings, yani ina hisia mchanganyiko, umeona? So ilikuwa siku nzuri, lakini pia ilikuwa siku ambayo ina mahuzuniko kidogo, lakini tena ikawa nzuri. Yeah.
Okay, sawa. Ulikuwa na asilimia ngapi wakati unaenda kucheki game katika matokeo ya jana kabla ya kuingia uwanjani? Ulikuwa una asilimia ngapi ya ushindi wa Yanga?
Nilikuwa na asilimia 7,200. Yeah.
Okay.
Nilikuwa na asilimia 7,200 na Yanga wametimiza asilimia zangu kwa asilimia 7,000.
Okay.
Wametimiza asilimia 7,200 ndo hizo nyingine.
Sawa, mtu anaweza kujiuliza Niffer tujamzoea sana, maybe yupo kwenye entertainment sana huko. Imekuwaje Niffer kujikita kwenye sports mpaka usiku huu umekuja huku uwanja wa ndege kuipokea Yanga? Lini Niffer wewe umeanza huko? Wasije kaanza kuzusha mengine.
Rick, maybe kwa mtu ambaye hanifahamu. Lakini mimi hata kwa watu ambao nimesoma nao, mimi nimeanza kushangilia mpira toka nimeanza kucheza, sio kushangilia, nikiwa darasa la 4. Aloua kipaji changu mimi ni mamangu mzazi. Kwa sababu alikuwa hapendi, ananiambia mtoto wa kike unacheza vipi mpira na nini na nini, kwa nikaacha. Lakini bado nilikuwa na sneak, natoroka nyumbani naenda kucheza mpira. Kwa nilosoma nao wote wanajua. Lakini pia mimi ni shabiki mzuri sana wa Manchester United. Yaani wanaweza wakanipa kazi mia kuwapangia kikosi na wakaingia na wakashinda. Umeona? So ni mapenzi ambayo napenda football toka nikiwa mdogo. Marehemu babangu pia amenifanya nipende sana football. Hivyo yani. Yeah.
Siku yako ya jana ilikuwa ngumu sana, Manchester kafa huku.
Haikuwa ngumu kwa sababu Yanga walifunga. Ni vile tu sheria za mchezo ni ngumu, lakini kama sheria za mchezo zisingekuwa ngumu, Yanga tayari tungekuwa tumeshinda wale, tumewafunga kwao. Moja chapati, mzunguko, hakuna goli. Sijui unaelewa?
Okay, sawa. Mwingine mmoja jamani.
Diarra unampa zawadi gani Diarra kwa kiwango chake cha Diarra?
Diarra. Yani Diarra kwanza wakinizuia nisimuone, watashangaa niko juu kule, sijui yani, lakini nitajikuta tu niko juu. Alafu kama kuna zawadi ya kumpa labda achague yeye, lakini mimi zawadi kubwa ambayo naweza nikafanya labda ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, uwezo wake uzidi kupanda na kupanda zaidi, kwa sababu kwa kitu alichokifanya jana, man, kudaka lile penalty afu 2 times, unajua ile kufunga kudaka mara moja, ule mpira uliingia, kadaka, kaurudisha mtu, kachapa tena shuti lingine, kadaka tena. Na ule ndo ulikuwa muda ambao ilibidi sisi tufungwe goli, lakini yeye akatoa tena. Kwa hiyo ile imeonyesha ni jinsi gani he was a man of the match, lakini pia anapenda na anajua anachokifanya. Yeah.
Okay, sawa. Kwa kilichotokea Algeria kule, jinsi ambavyo wao wametupokea na jinsi ambavyo walikuwa na react uwanjani, nazungumzia mashabiki. Ni kama vile nataka nifahamu kwako imekupa funzo gani kama shabiki, na unadhani sasa ule ukarimu wetu ambao tuko nao sisi wa Tanzania kwenye kupokea timu ngeni hizi unapaswa kidogo tubadilike kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kwenda sawa, maana tukienda huko tunaonewa sana, wanafanya vitu ambavyo pengine havipendezi.
Tanzania ni nchi ya amani. Na ndio maana mara nyingi tukifanya vitu kwa sababu hatuna hiana vinapita tu. Lakini pia kupitia walichokifanya Algeria kwa wachezaji wetu wa Yanga wakati wakiwa hotelini, imeonyesha ni kwamba unaweza hata ukawa hujafanya kitu chochote, lakini watu wanahofia ubora wako kabla hata hujauonesha. Wale walitaka kuwa intimidate Yanga kabla hata hawajaingia uwanjani ili wasicheze vizuri. Lakini Mungu si Athumani, Mungu si Othman. Kwa hiyo ndio maana walivyoingia uwanjani baada ya kuwa wametishiwa, wamefanya nini, bado wakashinda licha ya yale mabaruti, makelele, kufanyiwa vurugu. Kwa hiyo vitu vya kujifunza ni vingi sana. Yeah.
Sawa.
Niffer, ukaribu wako na Diarra umekaaje? Tumeona umeposti ukasema oh, mimi bwana ni naniliwa Diarra. Imekaaje hii?
Ukaribu wangu na Diarra ni ukaribu wa mtu na shabiki yake. Mimi namshabikia, sijawahi kumuona hata mara moja. Lakini pia mimi ni mtu ambaye napenda watu ambao wanafanya vitu vizuri. Diarra is a good man. Just look at, yani angalia tu kitu alichokifanya jana. It's not a simple thing. Kuna watu waliopiga penalty wakashinda pale, kina Juma, kina nani wamecheza vizuri, kina Morrison. Lakini kwa alichokifanya, mimi sijui, yani ile penalty nikilala nikiamka naiona, nikila naiona, nikisali naiona, anitoki kichwani. Yeah.
Kwa mtu anabeza kwa maana Yanga kufika fainali na kushindwa kuchukua kombe. Sikia mtu anabeza kwa unaweza kumjibu vipi?
Hiyo sasa si kwa sababu wao wameshindwa, kwa sababu wao hawajafika. Yaani huwezi ukambeza mtu ambaye amefika finali afu wewe hujafika. Iko hivyo. Wamefika.
Okay.
Nikajua wamefika.
Bado.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa, turudi kidogo kwenye biashara zako. Najua ni ngumu pia kukupata. NIFFA, ulikuwa China. How was the trip by the way ilivyokuwa na umepata experience gani pia? Nimeona safari hii umeweza kufungasha vitu vingi sana.
Alhamdulillah, God is good. It was my first time, lakini nilikuwa very courageous, nilikuwa jasiri. Sijawahi kudeal sana na wateja wa jumla, kwa kupokea oda nyingi sana kwa wakati mmoja afu niko peke yangu. It was very challenging. Nimeumwa sana, sema sikupost sana sana mpaka nikalazwa kule, lakini sikuwahi kupost kwa sababu nilijua nikipost naweza nikawatia wasiwasi wateja wangu, yeah.
Wateja.
So it was challenging, ni utamaduni wa tofauti, kila siku nakula chakula kimoja.
Okay.
Umeona, sababu ukicheza vibaya kuna nyoka pale, kuna chura, kuna nini. So you have to stick to the same food every day. Kwa nilikuwa sikondi wala siongezeki, uzito unabaki pale pale. Lakini pia kukutana na watu ambao hujui lugha yao, yani unajitahidi kucommunicate nao. Wakati mwingine kuna maduka ukiingia unakuwa bubu, yani ni mwendo wa kuongea, unaandika pale Kiingereza, Kiingereza ina translate kwenye Chinese, unamuonesha na yeye anaandika pale Chinese ina translate kwenye English. Kwa hiyo kitu ambacho kingetumia muda mfupi kinatumia muda mrefu. Vitu ni vingi sana. Nadhani tukipata interview ambayo ni proper naweza nikaongea na wafanyabiashara wengi kawasaidia.
Okay, sawa. Hili hapa la mwisho. Wafanyabiashara mmekuwa mkipitia challenge nyingi sana ukiachilia mbali swala zima la kwenda kufuata bidhaa. Lakini pia mapokezi ya baadhi ya watu, baadhi ya wateja wenu ambao mnapishana kibiashara yanakuwa tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona jinsi gani ambavyo Faiza Ali amekutana na hiyo changamoto na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafanya kile ambacho walikuwa nakifanya Faiza huko nyuma. Ametuhumiwa kwamba ametapeli watu, amefanya nini. Wewe kwa upande wako unajikinga vipi kuhusiana na hizi tuhuma pengine zisije kukuface wewe, na unadhani zaidi kuna miscommunication wapi ambayo inapelekea hili?
Mimi nadhani kwanza hutakiwi kumtukana mamba kabla hujavuka mto. Wale wote ambao wanambeza Faiza wanamwambia vitu moja mbili tatu ni kwa sababu hawajui anapitia nini. Wafanyabiashara tunakutana na changamoto sana hasa kwenye masuala ya cargo, umeelewa? Lakini pia unaweza ukakadiria mzigo kwamba huu mzigo nauli itakuwa kiasi fulani. Nadhani hapo Faiza ndo alipopata changamoto ambayo kimsingi mwenyewe namuomba Mwenyezi Mungu isinikute, inaweza kumkuta mtu yoyote. Kwenye unaweza ukakadiria bei ya mzigo kwamba itakuwa labda laki, lakini mzigo mpaka unafika nauli kawa 150,000. Sasa kwa wateja wetu wa Kitanzania ukamwongezea ile 50 pale, hawezi kukuelewa. Kwa changamoto zipo kwenye cargo. Yani sana sana ni kwenye cargo, kule ndo kuna changamoto. Sababu unapoenda kumtajia bei mteja unakuwa umesha bargain na Mchina, umeshajua unachukua pesa ngapi na nini. Changamoto iko kwenye kutoa ile mizigo pale. Bei inaweza kaongezeka ukimwambia mteja akuelewi. Kwa yani hivyo.
Naona hii Algiers Dar es Salaam. Ndege ni hii